Zungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo leo ni mzuri sana, tena ulikuwa mzuri sana. Kipindi cha kwanza Simba walitukamata, lakini kipindi cha pili tukabadilika, tukacheza mchezo mzuri sana na mpira ukawa mzuri, tuliwabana kila sehemu, sababu wao walitubana kidogo kwenye katikati, walituzidi kidogo kipindi cha kwanza.
Lete mzungu, lete mzungu.
Kipindi cha pili tubadilisha matokeo, tukabidi katikati pale tukabidi tukachukua sisi wenyewe kama kawaida pale Faisal akarudi nyuma au tukasogea mbele. Unaona kufanya kazi vizuri. Alipoingia tu Bernard Morrison, timu ikaanza kubadilika na akacheza mpira mzuri sana dhidi ya Aziz Ki. Sababu Aziz Ki alikuwa anatoa pasi za faster faster.
Kwa nini kila mtu leo lete mzungu?
Sababu mzungu sio mchezaji mpira. Yule kaja hapa kuuza mahindi. Wale Simba wanaangalia wazungu waliokuwa ni wachezaji wazuri. Sababu kama Yanga tulikuwa na wazungu, makipa wazuri sana wazungu. Umeelewa, tumekaa nao sana miaka 4 amekaa hapa mzungu. Kipa mzuri. Tumoja na mtu Coutinho alikuwa hapo kutoka Brazil mzuri. Sio wao watu wazungu, wazungu mazaluzelu.
Wewe waambie kuna mtu mmoja kuita jaja.
Sio zungu yule. Kwanza yule ni muuza mahindi tu. Alikuwa anauza mahindi huko kwao, wamempata basi bure tu amekuja hapa.
Ndio.
Lakini sio mzungu yule.
Kumbe kaja bure yule.
Kaja bure. Hata shilingi hajatoa, hata shilingi 5 hajatoa kumnunua yule mzungu. Amekuja bure tu hapa. Sababu ile msaada wa kocha wao yule ndio kamleta hapa. Ili kwamba kocha naye kapiga hela pale. Kataka faida pale ndio kamleta mtu kama yule. Lakini Simba hawana mzungu, hawana timu. Timu yao kama timu ya watu wadogo tu. Kwamba muda wao mfupi, dakika 2 wameshachoka. Sababu walijiona kama waliposhinda goli 2 katika mchezo wao ule, nani jamii yao wananchi wao wameshinda goli 2 wakaja kama wana timu nzuri. Kumbe hawana timu. Umeelewa bwana? Sasa hivi wamekutana muziki wenye maana. Tukamwambia sisi tuliwaambia kwamba sisi leo hatuishi makucha. Makucha tu tarehe 13 siku ya leo. Na leo ndio tumekiona cha moto.
Beauty beauty.
Kama kawaida, kama Faisal Toto, Faisal Toto.
Ndio.
Yanga unleading, Yanga on purpose this striker. Beauty, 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 beauty.
Mzungu.
Yeah, mzungu wao leo tumemuona mzungu yule mla maboga tu. Alafu leo sijui wamemlisha nini. Nashangaa mipira anapigiwa tena anarukaruka makida. Na mimi nasema hivi, Oktoba tunakutana nao. Si chini ya goli 8 tunawafunga bila kuroga. Bila kuroga mechi ya leo. Fiston kama yeye alikuwa anafunga si chini ya goli 5, lakini wamempiga misumari mingi sana. Fiston kama yeye, mimi mwenyewe roho yangu sasa hivi inaniuma. Leo walikuwa hawakufa si chini ya goli 5 brother. Yaani huo ndio ukweli.
Kwa pale Mayele amerogwa.
Mayele amerogwa. Kwani umeonaje kuna mipira kama mitatu imempitia hivi kama kipanga bro. Mayele amerogwa leo. Bila kurogwa walikuwa wakufa 5 leo. Na Mayele alikuwa anapiga hat-trick. Huo ndio ukweli bro.
Hivi mchezaji gani wa Simba leo hii amekukosha?
Brother, mimi kusema kweli, mchezaji labda wa Simba alionikosha kidogo ni Pape Ousmane Sakho, kwa sababu alikuwa kidogo hatupa shida. Lakini unaona baada ya kufanya zile sub tulizozifanya, Sakho hakuonekana. Kwa hiyo yani ni Sakho tu peke yake. Hamna mchezaji yote ambaye amenikosha.
Unataka kuniambia Aziz Ki? Kuna Aziz Ki wangapi katika timu ya Simba?
Brother, unapomtaja Aziz Ki, kwanza mtaje Cristiano Ronaldo, mtaje Messi, mtaje mtoto yuko Bayern anaitwa Musiala, ndio unapata Aziz Ki huyu. Sasa unaponitajia Aziz Ki umetaja Tanzania nzima hiyo wachezaji, mimi nakwambia. Sio Simba tu, timu zote 16 za ligi kuu ndio unampata Aziz Ki huyu mmoja, uwezo wake na ni mguu wake wa kushoto tu. Akisema uchanganye na mguu wa kulia, ni bao lote la Afrika bro.
Bwana ndugu yangu, unazungumziaje mchezo wa leo?
Fresh. Mchezo ulikuwa vizuri, mchezo ulikuwa vizuri. Watu wa Yanga tumeenjoy. Of course kwamba Simba walianza, sisi tulimaliza. Yani wale.
Hivi Mayele wewe unamzungumziaje?
Mayele ni mchezaji mzuri, nyenyewe ile ni dunia nyingine.
Dunia nyingine.
Ile ni mashine. Ile ni mashine.
Hivi unataka kuniambia Blaza Joe? Hivi unataka kuniambia Mayele aingie katika kikosi cha kwanza cha Manchester?
Na moja kwa moja.
Anaingia moja kwa moja, na niwakumbushe Mwalimu Kashasha angekuwepo leo, goli Mayele angetaka kama ifuatavyo. Anachukua Djigui Diarra, Diarra anapata Job, Jobu kwa Mwamnyeto, Mwamnyeto anaenda kwa Joyce, Joyce nani? Semeni.
Lomalisa.
Lomalisa, Lomalisa kwake nani? Bangala, Bangala, ajo Bigirimana, Bigirimana anapiga mbele kwa moja kwa moja, ajo Aziz Ki, Aziz Ki kwa Faisal Salum. Mayele! What a ball! Is a semi-blasting ball. Alichukua mpira kwa mazingira ya kutatanisha, lakini alikaa hapo pembeni. Jesse John, Jesse John, Jesse John alikuwa kwa Jesse John, lakini mpira kwa mgumu kwake. Mayele leo yuko kwenye Full physical agility yake ndiyo kiwango cha juu, lakini semi long blast ball ilikuwa ya uhakika. Amefunga goli la kimataifa direct cook, lakini amepiga semi volley blasting ball kwenye goli la Kakolanya. Kakolanya hakuwa na neno leo, ameuawa kikatili.
Watu Mayele, Aziz Ki, MORRISON, Azizi Messi, Azizi Messi, Mayele. Vipi?
Kwa nini umemtaja mzungu?
Lete mzungu, hatujamaliza bado. Hatujamaliza bado. Hatujamaliza. Hii ndo Yanga baba. Hiyo na wana Simba mpo. Hii ndo Yanga bwana. Hii Yanga umeiona mwenyewe kimataifa. Yanga hii tunaweza kucheza hata na Real Madrid na tukapata matokeo. Nilisema Yanga tutashinda goli 2-1 na kweli tumeshinda. Na hapo Banyele kwa upande wao walikuwa wale 4 leo. Hii ndio Yanga, hichi ndio kikosi bora. Tumeshabeba ngao ya hisani, kombe la kwanza hiyo. Tunaenda kuweka kabatini. Tunangoja Azam tunapiga, la pili tunaweka kabatini. Inakuja ligi tunapiga tunaweka kabatini. Hii ndio Yanga yenye pesa. Hii Yanga ndio yenye pesa. Tunafika finali Champion League. Tunafika huko CAF huko tunabeba makombe yote huko sasa hivi.
Baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, akaamua kumuingiza striker kutoka Serbia. Huyu ni mzungu. Hivi umekionaje kiwango cha mzungu?
Unajua wazungu wote sio wanakuja hapa sio wachezaji, wengine ni mapadri tu. Wanaenda kwenye makanisa yao wamepotea wanaletwa kwenye timu.
Mlete mzungu, mlete mzungu.
Kwanza sasa hivi wazungu sasa hivi kuwapata ni rahisi tu. Kuna Ukraine wazungu wengi tu wanakuja hapa Bongo.
Wanakimbia vita.
Juzi tumeona wamekamatwa wa Somalia 45. Wale wa Somali ndio waliocheza na Simba juzi. Kwa hiyo sisi mnacheza na Wasomali mnakuja kucheza na sisi. Sisi tumecheza na mabingwa zetu Vipers. Umeona mziki wa Vipers huu? Ndio huu sasa. Aziz Ki anampiga mtu tobo.
Aziz Messi babu.
Aziz Messi anaondoka kama cherehani. Mayele ingikosa huruma ingepiga goli 4 peke yake. Kwa sababu Yanga Mayele walishamsahau Mayele, walikuwa wanamkaba Aziz Ki. MORRISON umemuona? Anakamatwa kwenye penalty box lakini watu watoe penalty. Umemuona MORRISON? Hii ndio Yanga baba. Nina furaha sana.
Mandonga, Mandonga,
Nina furaha sana.
Hivi unataka kuniambia mmeenda kutetea taji lenu la VPL?
Mandonga.
Vizuri sana, vizuri sana. Na ninavyokuambia hapa naenda kulala kwenye maziwa. Sasa hivi naogea maziwa na paka asali mwezi mzima.
Leo siri kabisa.
Unamwambia nini msemaji wa klabu ya Simba?
Ana jipya, ana jipya. Msemaji wa klabu ya Simba ni kama msemaji wa Ndondo Cup tu. Huwezi kushindana na sisi. Ngoja msemaji mpya atokee uone sisi. Tumecheza sisi bila hamasa, tumecheza sisi bila sisi kufanyaje. Wasemaji wetu wote sisi hatuna hata mmoja. Mwingine kafungua miaka miwili, mwingine hayupo kazini. Lakini maliza, lete mzungu, lete mzungu.
Hatujamaliza.
Wewe mtu mzungu, usimwone mfupi huyo, anajua huyo, anajua huyo, anajua wapi baba.